Kuu Tegeta Namanga linawakaribisha watu wa dini zote, uzao wote na watekeleza sauti wote kwenye ibada ya uponyaji itakayofanyika lango la 19 Zivu majira halisi, yani tarehe 14 Mei 2023 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Pia ibada hii itaruka live kupitia Mungu Baba TV. Usikae nyumbani, njoo upokee uponyaji dhidi ya magonjwa kama kisukari, pressure, hypertension, ukimwi, kansa, vidonda vya tumbo na mengine mengi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba 0758 001114 na tovuti ni kanisahalisi.tz.
Kazi zako unafanya mwenyewe.
Naitwa Upendo Halisi, naabudu kanisa halisi la Mungu Baba lililoko Boma, kituo kinaitwa Taji ya Uzuri Hai. Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe kwenye titi upande wa kushoto, nikaenda hospitali ya wilaya wakanipa referral kwenda KCMC. KCMC nikapima, nikaambiwa nina saratani ya titi, nikakataa. Wanashauri nikakate kabla haijawa vipi vipi, mimi nikamwambia mimi sitaki hilo, wala sitawaelewa wala siko tayari. Wengine wakasema niende Dar es Salaam tukafanye vipimo upya. Nikaja Dar es Salaam nikaanzia Amana. Amana nikapewa referral Mloganzila. Mloganzila nikapima tena, wakajibu vile vile. Mume wangu akawa na yeye amepata shoku kwa zile taarifa anazopata, ikifika stage hii haifai, ikifika hivi haitafaa tena, ataumwa sana. Nikarudi Kilimanjaro. Mume wangu haelewi kabisa. Ikabidi nirudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam yeye anajua kwamba naenda Mloganzila. Nikasema nimuone kwanza baba halisi, aniambie hichi kitu ni sahihi kwa uzao kwa majira hii. Nilipomuona baba halisi aliniombea, akaleta ndizi, akamenya, akamega kipande, akala kipande, akanipa mimi nikala, akaniambia nikapime tena. Nilipofika kule Mloganzila nilipima, baada ya wiki 2 majibu yalitoka, sina saratani. Ninamshukuru Chanzo Halisi sana sana sana.
Amefuta mauti, tunapona bila kuwekewa mikono.
Mimi naitwa Nuru Halisi, natokea mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi DC. Mwaka 2018 nilitokea kupata tatizo la kisukari ambayo ilikuwa inanisumbua kwa hali ya juu sana. Nimekuwa nikitibiwa, unaenda unatibiwa, lakini kisukari kilikuwa kinazidi kunisumbua sana. Ilipofika mwaka 2020 ikabidi niondoke Bariadi kwenda Mwanza. Tulipofika Mwanza tukaenda kwenye uwanja wa mpira. Majira ya saa 8 Baba Halisi aliingia kwenye kiwanja hicho, na siku hiyo alifanya ibada ya uponyaji, akashughulikia magonjwa mbalimbali ikiwemo kisukari. Basi waligaragara wakaomba vitu hivyo viondolewe. Sasa na mimi kwa sababu nilikuwa naguswa kila wanapoongelea hayo magonjwa, mimi nazungumza kisukari kifanye nini, kiniondokee. Na kweli baada ya ibada Tuliondoka tukarudi nyumbani, lakini nafurahi kusema kwamba kutokea mwezi huo wa 8 mwaka 2022 sijanywa dawa, sijapata tatizo. Lakini wakati ninatibiwa nilikuwa naambiwa kwamba usinywe soda hata kama ina 0%. Tarehe 7 2023 tulikuwa kwenye mkutano mkuu. Baba alitangaza tena habari hii njema, lakini akasema kuna sherehe. Mimi nilihisi kwamba labda kwenye sherehe hapa kutakuwa labda na nyama za kukaanga nini, lakini kilichokuja zilikuja soda. Sasa nikasema sasa, kwa sababu sijapima na ninahitaji kuelewa tatizo, leo nakunywa soda. Alipofika yale majira nikaenda kupokea soda. Kijana mmoja au uzao mmoja akanifungulia soda ya orange squash. Nikasema hapana. Hapana, mimi sinywi orange squash. Nikasema mimi nataka Pepsi. Kwa hiyo nikapewa Pepsi. Nikasema sasa kama kuna lolote litatokea leo nitaona, kwa sababu niko kwa baba halisi na niko nyumbani kwetu. Kwa hiyo atakayenishughulikia ni nani? Ni baba. Nikaenda nikaketi sehemu yangu, nikaichukua soda nikaimeza. Kamaliza nikarudisha ganda. Nilikaa kidogo kama nina wasiwasi kwamba itakuwaje, lakini mpaka tumemaliza ibada tunaagwa niko salama. Nikaenda nyumbani tarehe 7 hiyo nilikofikia nikalala usiku kucha, sikuona tatizo. Kwa hiyo hivi ninavyoongea kisukari hakinisumbui tena. Kwa hiyo nafurahi, nina hali nzuri, nimepona, ninaendelea na maisha. Nafurahi sana. Lakini pia kwenye kutibiwa napo kuna mambo mengine. Kuna gharama. Baba halisi anatuombea tu. Hatuna gharama yoyote. Kwa hiyo mimi natoa ushuhuda huo. Kwa kweli namshukuru mno Chanzo Halisi na Baba Halisi. Nashukuru sana sana sana.
Amefuta mauti, tunapona bila kuwekewa mikono.